Hello beautiful people, it's your boy OneMigel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. So guys, kuna hii story that nimeona ikienda viral sana pale hivyo kwenye mtandaoni. After ile siku yenye Oga Obinna aliweza kuja pale hivyo kwenye mtandaoni, then akaweza kumwomba mpenzi wake Dem wa Facebook msamaha, na pia akaweza kubonga some stuffs pale hivyo akisema stories za The Weekly Show. Na pia after that video kuna some of the stuff zenye niliona pale hivyo kwenye comment section hadi brother wa Oga Obinna Leslie mwenyewe aliweza kuja pale hivyo kwenye comment section na akaweza kucomment pale hivyo, na the way Leslie aliweza kucomment pale hivyo ilikuwa inaonyesha that hawa watu ni ukweli walikuwa wanatamani sana kuona Dem wa Facebook and Oga Obinna wakiwa pamoja. Na kusema tu ukweli guys, hata hapo before Dem wa Facebook atoke pale hivyo kwenye Obinna TV, mlikuwa mnaona the way alikuwa na vibe na walikuwa wakivibe na Leslie pale hivyo, unapata kuna time Leslie anambeba, like wanajinice tu kama mashemeji wajua. So after that pia there's some comments zenye niliweza kuona pale hivyo kwenye comment section. Kuna some of the people wenye walifurahia sana na kuona Oga Obinna and Dem wa Facebook wakiwa pamoja, lakini kuna hii swali that nimeona toka jana, there's this swali that watu wame comment sana about it, wakijiuliza that kama ni ukweli Oga Obinna and Dem wa Facebook waliweza kurudiana, yeah? Mbona Obinna hakuweza kufika pale hivyo kwenye Eric Omondi's birthday, yeah, mbona hakuweza kufika pale hivyo? Na pia wakaweza kuuliza pale hivyo that mbona Dem wa Facebook akiwa pale hivyo kwenye Eric Omondi's birthday, mbona time yenye Rapudo aliweza kumuuliza, because pale hivyo kwenye Eric Omondi's birthday Rapudo aliweza kumeet pale na Dem wa Facebook, then kumeet na Dem wa Facebook, kitu ya kwanza yenye aliweza kumuuliza ni wapi Oga Obinna, because a lot of like kila mtu anajua wako pamoja, yeah. So hata kama hizo mambo za mtandaoni zenye zinakuanga, hizo nazo zinakuanga, hizo ni mastori tu za mtandaoni zenye watu wanabongaga, because sio kila mtu anajua kenye inaendelea kwenye ground. Kuna some of the people wenye wakionaga hizi vitu kama Obinna, wenye Obinna and Dem wa Facebook waliweza kupost The Weekly Show, wakaanza kupotea potea kwenye mtandaoni. Kuna some of the people wenye walifikiria that kulikuwa na issue fulani, yeah, because kuna those people wenye wajuangi venye mambo inaendelea kwenye mtandaoni, but kwa wenye wanajua, wanajua vizuri that hii ilikuwa tu kabiz, ilikuwa tu kabiz tu kidogo, lakini hakuna kitu fulani serious pale hivyo. Lakini hizi mastuff zimeanza kuleta, tuseme the way sasa jana venye Dem wa Facebook alikuwa pale hapo kwenye Obinna, kwenye Eric Omondi's birthday, kila mtu alikuwa anatoa anamuuliza about Oga Obinna. Hadi guys, time yenye Dem wa Facebook the entrance, well, venye alishuka tu hivi akitembea pale hivyo na bodyguards wake, wale mavloggers wenye walikuwa pale hivyo, kila mtu alikuwa anamuuliza. Hadi kuna time yenye Dem wa Facebook sasa, sorry guys, kuna time yenye sasa ilibidi ya amekasirika kidogo, because guys, pia saa zingine kuuliza tu mtu kila time ukiona na yeye unamuuliza tu the same thing, saa zingine pia mtu ana feeling like unamsumbua, because manze watu wako na maishu zao, watu wako, hata apart from relationship, apart from hizo mastori, na pia apart from job, pia mtu anakuanga na mambo tu zake zenye zimejaa kwa akili, because sisi ni wanadamu na watu wana mahitaji mingi. So unaweza pata kuna something that inamsumbua akili, alafu anastukia tu kitu ya kwanza yenye mtu anamuulizanga, "Wapi Oga Obinna?" Hata instead ya kumuuliza, unajua saa zingine pia inakuanga fiti ukimeet na mtu, pengine umuulize kwanza about life yake, ako aje, vitu kama hizo, then ndo ufike kwa ile story ingine. But ukiuliza tu mtu direct, yani hutaki kujua hali yake iko aje, vitu kama hizo, and I think ilifanya Dem wa Facebook hakuweza kujibu pale hivyo, because hata after Dem wa Facebook aliweza kuulizwa wapi Obinna, venye aliweza kukasirika kiasi pale hivyo. Na guys, mnajua vizuri that Dem wa Facebook sio mtu wa kukasirika haraka, na mkiona amekasirika, ujue hiyo stuff kuna venye haikumbamba, na si ati haikumbamba juu hapendi Obinna, anampenda Oga Obinna, lakini sasa the way unapata venye aliulizwa hivyo direct, like ameshuka tu hivi na bodyguards wake, kitu ya kwanza yenye aliweza kuulizwa pale hivyo, wapi Oga Obinna, yeah, and that's why aliweza ku react hivyo. So niliona pale hivyo kwenye comment section kulikuwa na some of the people wenye walikuwa wanauliza that manze, saa zingine pia haikuangi fiti that kuuliza tu mtu vitu zingine direct hivyo. So guys, hizi mastuff I think saa zingine pia zinakuwaga na ngori kidogo, because unaona saa hizi kama hizi ma events zenye zimeweza kufanyika hapa nyuma zote, the Bahatis, Ndio tena Eric Omondi's birthday. Hizi zote hawajaweza kuonekana wakiwa pamoja. Na guys, mmekuwa mkiona that kila event ikiweza kufanyika, Dem wa Facebook aweze kuenda solo ama Obinna aende aweze kuenda peke yake, lazima utapata wameulizwa maswali mingi sana. Pia nakumbuka like few months ago, siku yenye Oga Obinna aliweza kuenda Kitale, ya ile siku yenye aliweza kuenda kupeana gift huko huko, hiyo super alikuwa anapeana kwa ile hiyo job anafanyanga ya KTS. So venye Obinna aliweza kufika huko, niliona the way watu waliweza kumkaribisha kule Kitale. Like Kitale washamkubali Oga Obinna, washamkubali guys. Na the same way pia nani amekubaliwa huko kwa kina Oga Obinna, Dem wa Facebook. So I think manzi, so I think yenye Obinna anaweza fanya, waone venye wanaweza fanya mambo, because sasa kumeumana, because kila both sides wanataka wawaone wakiwa pamoja. Nakumbuka hata last year the day yenye Dem wa Facebook aliweza kuenda huko huko kwao huko Kitale na kina Chesang, ile day ya futa, ile day yenye walienda ile competition ya boli, watu walijam sana. Uliona venye kwenye ground kila mtu alijam, walikuwa wanataka kuona Oga Obinna, yeah? So haijakuwa rahisi kusema tu kweli kwa both Oga Obinna and Dem wa Facebook toka wache kufanya kazi pamoja, toka wache kuonekana wakiwa pamoja, pia hakuja kuwa rahisi kwa upande yao. But juzi mliona at least Oga Obinna aliweza kuja kwenye mtandaoni wazi after ame explain ile story ya The Weekly Show nini nini, then after that akaweza kumwomba Dem wa Facebook msamaha na akasema that yeye Kenya anatamani sana na Kenya huwa anawakia kila time that kuona Dem wa Facebook akiwa na furaha na vitu zake zote zimeenda fiti. Na the same thing pia Dem wa Facebook alisema kwa interview that yeye Kenya hawezi tamani kuona ni Oga Obinna akijam, like Oga Obinna akikasirika, because wajua wenye wanajuanga, wenye wana feeling hii kitu, wajua wenye wame grow pamoja, wenye wametoana mbali ndo wanajuanga ile uchungu yenye mtu husikia time yenye mwenzake pengine anaongelewa vibaya, the way watu walikuwa wanabonga hizo matime, sijui Dem wa Facebook mwisho yake ni hivyo, venye ameacha kufanya kazi na Obinna, venye Obinna sijui sasa nyota yake imerudi chini. Unajua those people ndo wana feeling hii uchungu, because guys, ndo mtu afike ile level ikwangi rahisi. Kwenye street ni kunoma, kwenye industry haikwangi rahisi, na ndio mtu apush brand yake aanzake kuonekana, at least apewe hata kazi na kampuni fulani. Hiyo level yote kufika hapo hivyo inakuwaga Mungu na pia mafans wakukubali, na like inakuanga hivyo by the way, kama sio God, watu pia kukubali kazi zako ikwangi rahisi. So ndio ifike hiyo level walifight, like wamejituma sana ndio wafike hiyo level, wamejituma sana. Sisi wenyewe tumeona wakijituma, like sio kitu tu ilikujanga tu once wakajulikana, hapana. Tumeona venye wamejituma, venye wamegrow pole pole hadi ikafika hiyo point. So yes, juzi Obinna aliweza kumwomba Dem wa Facebook msamaha, akabonga, akasema kila kitu, watu wakajua the reason why alifanya ile stuff, kutoa ma videos, kuchange the name of that channel. So acha tungoje tuone itakuwaje, because jana tulingojea sana tuone kwa Eric Omondi kama wote wataappear pale hivyo, tuone venye ya kitu kama hiyo. Tulikuwa tunangojea sana kuona Dem wa Facebook and Obinna wakiwa pamoja pale kwa Eric Omondi. So acha tungoje kesho, because guys, kesho Obinna ako na show zake pale hivyo, na pia kesho ndio Dem wa Facebook ana drop, ni kesho ana drop Umbea. Yeah, on Monday, yeah, kesho ndio ana drop Umbea. So acha tungoje Umbea pale hivyo, pia tungoje show za Oga Obinna pale hivyo, na pia tungoje Zabe tuone venye itakuwa. But guys, kitu moja ninataka kusema na huwa narudia hii stuff by the way, that tuendelee tu kuwa support Oga Obinna and Dem wa Facebook. Hiyo ndio kenye tunafaa kufanya. Yeah, so mi nawapenda sana manze. God azidi kuwa bless Team Baby, Team Oga Obinna, my team and also my channel members. Na pia nataka kugive a big shout out to my top fan, my sis. Amekuwa supportive sana kwangu, like kwenye hii journey amekuwa akini support sana manze. Yeah, Val and Phil, Val and Phil TV guys, kama unapenda zile ma content za ma couples, ya unapenda kuna hizo ma pranks nini, kupika, traveling nini, vitu kama hizo, ingieni pale kwa my sis anaitwa Val and Phil.
Mkifika pale hivyo mtaona vitu zenye anafanya vitu amazing sana. So up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.